Asante. Kwa kweli nimeingia kwa sababu nimeguswa na hili, lakini nagundua kwamba wengi hatufahamu background ya haya mambo. Mkirudi nyuma kwenye miaka ya nadhani kati ya 86, 87, 88, inawezekana wengine tulikuwa bado wadogo enzi hizo. Kulikuwa na phenomenon moja ambayo ilitikisa taifa, phenomenon ya mwizi mdogo anachukua side mirror ya gari. Dawa yake ilikuwa si kumkamata na kumpeleka polisi, bali kukusanya mafuta, majani na kumchoma moto. Kwa wale wanaokumbuka hiyo background, na kama mlivyosema, inawezekana Benito anaikumbuka hiyo. Hiyo hali imekuwa documented na iko kwenye zile publications za nadhani ni Legal and Human Rights Institute yetu ambayo ni watetezi kimsingi wa haki za binadamu. Lakini moja ya mambo ambayo nakumbuka, mimi nilikuwa mtu mzima tu wakati huo tayari, na nilikuwa tayari kwenye kazi kubwa tu taifa hili. Kwa hiyo ninakumbuka wakati hayo yanatokea, na wakati mmoja mimi nilikumbwa, tulikuwa kwenye foleni, mtoto kijana amekamatwa anachomwa moto. Kwa hiyo na sisi tulikuwa katika eneo hilo tunashuhudia, kwa sababu huwezi kutoka kwenye gari lako, gari litaibiwa, unabaki pale unashuhudia hilo tukio, lakini barabara yote imefungwa na hakuna askari anayetokea. Moja ya finding ya Legal and Human Rights wakati ule ilikuwa ni kwamba hao pickpockets, wezi wadogo wadogo hao, wakikamatwa na wananchi na kupelekwa polisi, polisi walikuwa wanapewa shilingi 2,000 wakati ule, wala sio hela nyingi, 1,000, na baada ya siku 2 huyu kijana yuko nje. Wananchi wakareact kwa kuwamaliza wenyewe, kwa sababu wakiwapeleka polisi kama wanaachiwa, maana yake wakirudi wanaenda kuwatambia wananchi. Kwa hiyo nachotaka hapa ni kuweka picha kwamba hii imejengwa, maanake naona wengi tunaelekeza lawama kwa jamii. Hii imejengwa over time, jamii imefikishwa katika hatua hiyo over time na matendo ya viongozi wale ambao ndio jukumu lao kufanya kazi ya kulinda jamii. Walikuwa wafanyi, walikuwa wanapokea rushwa, wanaoachia hao pickpockets. Na of course baada ya taarifa ile ya human rights, serikali ilichukua hatua na wale waliokuwa wanapiga kiberiti pia walichukuliwa hatua. Sasa siku hizi kwa muda mrefu mimi naona mambo yamegeuka, tumerudi kwenye hatua mbaya zaidi kuliko ile ya wakati ule. Natoa tu mfano, kuna kesi moja labda hamkuwa mmeifuatilia, inaitwa kesi ya mtoto wa mzee Sije, alafu na kesi nyingine ya jina nimesahau. Ni kesi ambayo mwenyekiti wa kijiji pamoja na mtendaji waliua mtu ndani ya ofisi ya kijiji kwa sababu tu huyo mzee mwenye watoto hao aliombwa hela shilingi 300,000, na sababu ya kukamatwa huyo mzee aliyeuawa ilikuwa alishindwa kulipa uniform ya mtoto wake. Na mnakumbuka katika miaka miwili mitatu hivi serikali ilikuwa inakamata watu ambao watoto wao wanashindwa kwenda shule hizo zinazoitwa za kata. Sasa yule mzee ambaye ameshindwa kununua sketi na nini uniform ya watoto, anadaiwa awape mwenyekiti na mtendaji shilingi 300,000. Sasa ukitazama 300,000 na uniform ni ipi ya gharama zaidi? Maana yake kama anashindwa kulipa gharama ya sketi hiyo na blouse ile ya juu, alafu unamtaka 300,000, maana yake ni kwamba hataweza. Angeweza angelipa hela ya mtoto wake, asingehitaji kukamatwa. Lakini aliuliwa ndani ya ofisi. Kesi ile ilienda kuharibiwa na DPP. Kesi ile ilienda kuvurugwa ikiwa mahakamani na wakapeleka taarifa ripoti ya uongo, lakini chini ya usimamizi wa polisi na DPP. Sasa mimi nadhani tukipeleka kwa sura ambayo we are not well informed, tunaweza tukapata conclusion ambazo si sahihi. Nchi yetu ni nchi ya sheria, tumekubaliana tuna mfumo wa sheria. Yanapotokea haya kama kesi hiyo ya mzee Sije, DPP ameenda kuivuruga. Kuna kesi nyingi kadhaa nazifahamu ambazo polisi ndio wanavuruga ushahidi, alafu sisi tutalaumu jamii. Mimi nafikiri hili suala ni pana kuliko ilivyo, na ningependa turejee publications za Legal and Human Rights. Kila mwaka huwa wanatoa taarifa, watu wangapi wameuliwa, kwa nini wameuliwa, mazingira ya mauaji. Hizo taarifa zipo documented. Kwa hiyo mimi nadhani tujaribu kujielimisha zaidi, na ndio msingi wangu wa kurudi nchi ya sheria. Ni nani anayesimamia sheria na kwa nini huyo ambaye anapaswa kusimamia anashindwa kusimamia? Na humo humo nimemsikia wakati mnajadili, mmoja amesema hawa walioua huyu kijana wenyewe ndio wanaoitwa walinzi wa amani. Sasa kama walinzi wa amani wanaua, alafu hao wenyewe wako nje mpaka saa hizi, mimi nadhani swala tatizo haliko kwa jamii. Jamii lazima lireact kwa namna fulani inapoona watu wanafanyiwa kitu. Tujiulize, kwa nini tunatunga sheria alafu tunashindwa kuzisimamia sheria zetu? Kwa nini wale wale ambao ndio wanapaswa, kama mtu anaitwa mlinzi wa amani, hivi wa kwanza ameshachukua hatua, wako kadhaa, huyo si wa kwanza tunamjadili leo. Wako walinzi wa amani wameendelea kuua watu, lakini serikali imekaa kimya. Kwa hiyo there is a breakdown katika system ya utawala wa sheria. If we don't get the correct diagnosis, ukienda hospitali una tatizo la figo, ukaambiwa tatizo lako ni kichwa, utakufa. Na jamii yetu iko kwenye hatua ya kufa kwa sababu we are not getting the correct diagnosis. Na hata tukipata correct diagnosis, tunachukua hatua gani? Kama yule mtu alikuwa diagnosed kwenye tatizo, wale watu wawili, mmoja ana tatizo la ubongo kichwani, mmoja ana tatizo la magoti, lakini mwenye tatizo la magoti akawa operated kichwani. Hebu imagine tuko society ya aina gani? Hebu imagine tu hiyo, uko hospitali, tena hospitali ya taifa, mtu anaenda kuwa operated kichwani, ambaye amekuwa diagnosed anatakiwa operation ya magoti. Sasa mimi nisiende mbali, nadhani tusikwepe. Nchi zote duniani amani inapatikana kwenye msingi. Watu hawakuargue philosophically, walienda sheria zetu zinasema nini, nani anapaswa kushughulikia criminality. Criminality haishughulikiwi na jamii, criminality inashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, na kuna law enforcement officers wanaopaswa kushughulikia criminality. Asante, hilo la kwanza. Lile la pili sikulisikia vizuri.
Umesema kwamba there's something some missing information ambazo hatujaziweka hapa mezani.
Ya, nimesema kwamba hapa swala haikuwa swala la vijana hawa kupigwa, na katika maelezo niliyotoa awali nilisema yule mzee aliyeshindwa kununua uniform ya mtoto wake hakupigwa kwa sababu ameshindwa kununua uniform, kwa sababu amedaiwa rushwa.
Kuna kitu it looks like you are aware of something.
Na kama nilisikia vizuri hata kwa huyu kijana, kuna shilingi 200,000 au sijui ngapi zimeenda kuombwa, ni baada ya kushindwa kutoa hela ndio ameuawa. Kwa hiyo the hidden thing ni kwamba behind it, sisi sio tu jamii ya wauaji, ni jamii ya watu ambao tumeji immerse kwenye rushwa. Lazima upewe rushwa alafu ndio mambo yanakwenda. Wangepewa shilingi 200,000 huyu kijana wasingekufa, lakini wamekosa 200,000. Je, kweli 200,000 ni sawa na uhai wa yule mtoto? Nadhani sijui nimeridhisha.
Ya, umeeleweka. Anyike.
Jamani, vinavyofanyika vinaelekezwa na sheria ya nchi. Mwizi anafanyiwa nini? Na kama hatufanyi vile ambavyo sheria zetu vinaeleza, au kama tumeshindwa kuzitekeleza sheria zetu, Jaji Chande nimeeleza hapa, amesema law enforcers wetu si tunawajua. Tumeambiwa tusipovunja jeshi la polisi na kuliunda hapa, unategemea sasa jibu gani? Na Dr. Slaa siwezi kutoa jibu nje ya majibu ya kitaalamu, maanake ni tume imekaa mwaka mzima. Tume ya Jaji Chande imekaa mwaka mzima, imeandika taarifa ya peji zaidi ya tena hiyo 1,000 ni summary ambayo mimi nimeiona. Mimi sijaona ile ripoti kuunda tume. Sisi tumesoma taarifa ndogo ya peji 1,000, hiyo ndio summary. Sasa ile kubwa sijui hata ni peji ngapi, kwa sababu hata haijawekwa hadharani. Kwa hiyo jibu zaidi ya ile ambayo tume ya kitaalamu imesema, Dr. Slaa atatoa wapi jibu lingine zaidi ya pale? Unless kama hatujasoma. Mimi niwaombe tu, tafuteni taarifa ya Jaji Chande, inapatikana kwenye mitandao, tusome ile taarifa. Ile taarifa inahusu law enforcement. Kama nilivyoeleza mwanzo, miaka ya 80 hiyo